Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu zenye uhakika asilimia 100 ambazo utakuwa unaweza kuzipata pindi ambapo utakuwa umesubscribe, na ukifanya hivyo basi utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukutaarifu kwamba kuna taarifa mpya ambayo umeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuipata popote pale unapokuwepo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania usiofu pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukijuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Ebana, unafahamu kuhusiana na taarifa mpya ambazo mimi nimekusogezea hapa, taarifa za kimichezo, na unafahamu kabisa wakati huu ni wakati wa usajili. Unafahamu ya kabisa tunakwenda kufunguliwa dirisha la usajili ambapo tutakwenda kushuhudia nyota kadha wa kadha wakiweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wengine wakiweza kujiunga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kati ya Stephane Aziz Ki na klabu ya Young African, ukiweza kushuhudia mpaka sasa hivi mambo yakiwa bado hayajasomeka vizuri. Ukija kushuhudia kuhusiana na usajili wa Stephane Aziz Ki, mambo ni magumu kweli kweli, huku mwamba ikielezwa kwamba akiweza kuomba mapema kabisa kuweza kuachana na klabu ya Young African, na ameweza kuwaaga kwa taarifa ambayo aliweza kuitoa Aziz Ki mapema kabisa, akiweza kuwaambia mashabiki kwamba kwa elini, kitu ambacho kimeweza kuzua mijadala hususan kwa mashabiki wakijiuliza hiki ni nini ambacho kinakwenda kutokea sasa hivi kwenye klabu yao ya Young African. Isitoshe kusema kwamba Aziz Ki mpaka sasa ana ofa ambazo ni nono kweli kweli, huku akisubiri kauli ya Young African wao watakuja na ofa ipi mezani, kwa sababu mpaka sasa inavyoelezwa Stephane Aziz Ki wamefanikiwa kuweza kumshawishi abaki, lakini kubaki kwake inahitajika ipatikane zaidi ya shilingi bilioni 1.3 ili aweze kubakia katika kikosi cha klabu ya Young African. Mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, ambaye pia ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu uliopita akiwa na magoli 21, ameushukuru uongozi na mashabiki wa klabu ya Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, kila kitu kiliwezekana, asanteni kwa wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na hasa rais, mashabiki na familia yangu. Pia ni mshukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine tena kwa uaminifu wake, msaada wake, uaminifu wake umenipa mengi msimu huu. Kauli hiyo umeleta sintofahamu miongoni mwa mashabiki wa Yanga, baadhi yao wakitafsiri Aziz Ki ndio anahaga kwa maana ya kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini Aziz Ki amekanusha kusema bado yupo sana ndani ya klabu ya Young African. Tukipitia maoni ya mashabiki, anasema Beni Omali huyu anasema tumsubiri, hata Mayele alituaga na tukaja kuwa imara zaidi. Anaitwa Simulizi anasema kwamba umbea ndo mnajua waandishi wa nchi kwamba hiyo kauli ina utata au elimu iko tofauti.
Unaona bana. Thomas Mayunga anasema kwamba yule ni mchezaji sio kiongozi wa mashabiki wa Yanga. Lolote naweza muda wowote, mnashangaa nini? Unaona bana. Stanley anasema kwamba hakuna shabiki wa Yanga mwenye sintofahamu, ila nyie wanahabari ndio wenye anasema kwamba ndio wanakengeuka na taarifa. Lakini taarifa nyingine ambayo kidogo imeweza kuleta mjadala ni kuhusiana na golikipa hapa wa huyu golikipa wa klabu ya nani ya Young African, ambapo Yanga inavyoelezwa ya kwamba mpaka sasa wanajaribu kuweza kukaa naye chini ili kuweza kuzungumza na golikipa Abu Talib Msheli. Kuna taarifa ambayo Msheli ameweza kuomba kung'atuka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kipa namba 2 wa klabu ya Yanga Abu Talib Msheli imedaiwa ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo ili kutafuta timu nyingine ambayo atapata nafasi ya kucheza zaidi ili kujihakikishia namba katika timu ya taifa, yani Taifa Stars. Msheli alijiunga na Yanga mwaka 2021 na amefanikiwa kushinda mataji ya ligi kuu, kombe la FA na kuisaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akizungumzia hilo, Msheli amesema ni kweli nimemaliza mkataba na Yanga na furahi kwa misimu mitatu bora ndani ya timu licha ya changamoto mbalimbali ikiwemo kukaa nje ya uwanja kwa muda kutokana na majeraha. Msheli ataungana na Metacha ambaye mkataba wake umeisha na hivyo atarejea kwenye klabu yake ya Singida Fountain Gate. Hivyo mpaka hivi sasa DR ndiye kipa pekee aliyebaki ndani ya klabu hiyo, huku kipa namba 2 na namba 3 wakitimka. Unaona bana, ndo taarifa inazungumza hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa ukiweza kushuhudia ni kwamba wachezaji wengi wameweza kumaliza mikataba yao ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ni wakati sahihi kwa klabu ya Yanga kuweza kuongeza mikataba na wachezaji wao. Klabu ya APR ya Rwanda imevutiwa na huduma ya nyota wa Yanga Marcie Makudubela Skudu, na tayari amefanya mazungumzo naye ili aweze kwenda kuiongezea nguvu timu hiyo kwa msimu ujao wa mashindano nchini humo na anga la kimataifa. Skudu ni mmoja wa wachezaji wanaotajwa kuondoka Yanga baada ya kumaliza mkataba akiwa ameifungia mabao mawili tu, likiwamo moja ya ligi kuu na jingine la kombe la shirikisho, huku akiwa ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kutokana na kupitia klabu kadhaa zikiwamo za Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na nchi zilizotoa timu nne mashindano ya vilabu Afrika msimu ujao, yani ligi ya mabingwa, ni Algeria, Egypt, Angola, Ivory Coast, Afrika ya Kusini, DRC ya Congo, Nigeria, Morocco, Tanzania, Sudan, Tunisia, Libya, pamoja na timu hizo ndo zimeweza kufanikiwa kutoa timu nne za kwenda kushiriki katika ligi ya mabingwa. Kwa mujibu wa taarifa zilizo ndani ya klabu ya Simba, zimeeleza kuwa wako katika hatua za mwisho za kumrudisha aliyekuwa CEO wa timu hiyo Barbara Gonzalez. Hata hatua hiyo inakuja baada ya rais wa heshima wa Simba Mo Dewji kuweza kuwataka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Try Again na safu yake wajiuzuru. Chanzo hicho kimedai kuwa mwenyekiti Try Again na mjumbe Rashid Shangazi wamekubali uamuzi wa rais huyo na kuandika barua ya kujiuzuru. Hadi sasa Try Again na Shangazi wameandika barua ya kujiuzuru, na kama mambo yataenda sawa, kesho kutwa Barbara Gonzalez atatangazwa kuwa mwenyekiti na CEO atatafutwa. Simu hizo amepiga kwa wajumbe wa upande wake pekee, kwani ndio ambao ana uwezo wa kufanya maamuzi, huku kwa upande wa klabu viongozi waliopitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wanaendelea na majukumu yao kama kawaida.